Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, Rais William Ruto anaendelea kuharibu na anaendelea kuchafulia viongozi wa upinzani jina, ambapo licha ya Rais William Ruto hapo jana kuweza kuharibia kina Fred Matiang'i na Rigathi Gachagua, leo tena Rais William Ruto ameweza kurejea tena kuweza kumshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i, ambapo Ruto amesema kwamba yeye hajasema kwamba Matiang'i anafaa kuenda kule kwa bibi yake, lakini Ruto amesema kwamba liwe liwalo, hata yeye pia huwa anakula ndizi na pia anakula ugali, lakini amesema kwamba lazima Rigathi Gachagua na Fred Matiang'i waweze kupunguza uzito pale, jambo ambalo linaendelea kuweza kuwaacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima, huku Wakenya wakisema kwamba sasa imefika wakati ambapo Rais William Ruto anafaa kuweza kuambia ukweli, ambapo hii leo tena Ruto akizungumza akiwa kule maeneo ya magharibi mwa Kenya ameweza kujitokeza na kumshambulia Mheshimiwa Rigathi Gachagua na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i, akiweka wazi kwamba sasa Matiang'i anafaa kuweza kupunguza uzito wake, kwani anafaa kuweza kuenda gym aweze kufanya mazoezi, la sivyo atapasuka, jambo ambalo wengi wanasema kwamba Ruto amekosea heshima wakazi kutoka eneo la Gusii, akiweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto anafaa kuweza kuheshimu wale ambao ni jamii ya Gusii, akisema kwamba sasa huo ni ukosefu wa heshima, kwani kuharibia viongozi wa maeneo fulani majina ni jambo ambalo haileti shangwe. Kumbuka pia Rais William Ruto aliweza kumshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na tukaweza kushuhudia wengi wa wakazi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya waliweza kujitokeza na kuweza kumshambulia Rais William Ruto. Na siku ya leo Eugene Wamalwa ameweza kumjibu Rais William Ruto akisema kwamba mara nyingi amekuwa akimpatia heshima sana Ruto na hakuna siku yoyote ambapo Eugene Wamalwa amewahi kumtusi yule ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto, lakini mahali ambapo inafikia ni kwamba Rais William Ruto amekosa heshima na kuweza kumharibia jina, jambo ambalo Eugene anasema kwamba Rais Ruto hata wakati mmoja alikuwa anataka kuweza kuwachapa ama kuwazaba makofi wale ambao ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa na pia Fred Matiang'i. Kumbuka wakati ambapo Ruto alikuwa anahudumu kama naibu wa rais, Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa walikuwa mawaziri kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta. Hebu tuweze kuitazama video hii yake Rais William Ruto akiendelea kumshambulia tena Fred Matiang'i akisema kwamba
Sijui hatukuli kwako, sijui tunakula ndizi. My friends, kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu, mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi nimewaambia, na kama mngekuwa mnakula kwangu vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Ile kitu tu nimewaambia ni kwamba hata mkikula punguzeni na mfanye exercise, ndio mkuwe alert, muwache kulala kiholela kwa mikutano, mnaharibu hewa bure kabisa. Ama namna gani? Hawa watu ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Kama mnaletea mimi kisirani, mimi nitawabebea. Ama namna gani? Hawa watu walisema hawana agenda. Mimi 1% of my time I will deal with you. 99% of the time nitafanya barabara, nitafanya affordable housing, nitafanya market, nitaunganisha stima, nitapanga Kenya, Kenya isonge mbele. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nasaidia hawa watu at least wawache, wapunguze kulala, wapunguze mambo ya weight, ndio at least wafikirie pengine wakapata agenda kidogo tupate kushindana. For now they don't have any agenda. Ama mnasemaje? Wangwana wa Busia, mnasema tuendelee pamoja, tupange mambo ya maendeleo. Hebu wale wanasema tupange maendeleo, nione tupange maendeleo, tupange maendeleo. Mimi niko hapa na viongozi wenzangu, niko hapa na ati kazi yao wanaongea ati oh, unaona William Ruto amekonda, ati sijui. Sasa unajua si wao ndio wenyewe ndio walianzisha ati mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, niliwaambia jana, endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika, kichwa imefura karibu inapasuka. Alafu nilikuwa najaribu kuwasaidia, si ndio? Si wao ndio walianzisha ati kusema mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, si ndio? Punguzeni chakula kidogo na mtafute gym mwende mfanye exercise.
Ama namna gani? Ati kwa kiburi, unajua nilikuwa najaribu kuwasaidia. They are the ones who started. Si walisema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimewaambia, sasa mimi nimepunguza chakula. Mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert. Ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2? Si wale watu wamebeba weight bado wanalala saa hii? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimewaambia wacheni kiburi, I'm trying to help you. Nimewaambia njia ya kukata.